La Yesu.
Katika jina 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 la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika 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 jina la Yesu.
Kama baba yangu alinikataa, kama mama yangu alinikataa, kama wazazi wangu walinikataa, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ninaita kukubalika, ninaita kukubalika, ninaita kukubalika, ninaita kukubalika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kama baba yangu alinikataa, kama mama yangu alinikataa, kama wazazi wangu walinikataa, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, naita, ninaita kukubalika, ninaita kukubalika, ninaita kukubalika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tangu sasa ninaenda kukubalika, ninaenda kukubalika popote pale waliponizuia kwamba nikataliwe, nikaonekana sifai, nikaonekana sifai, nikaonekana adui, nikaonekana mbaya.
Tangu sasa ninaenda kukubalika, ninaenda kukubalika popote pale wanaponizuia kwamba nikataliwe, nikaonekana sifai, nikaonekana sifai, nikaonekana adui, nikaonekana mbaya.
Kuanzia leo, nafasi yangu, kibali changu, changu, kibali changu, popote pale, nikaone kibali kwenye nyumba yangu, nikaone kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo, nafasi yangu, kibali changu, kibali changu, kibali changu, popote pale, nikaone kibali kwenye nyumba yangu, nikaone kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Kila nguvu walionifunika nayo ivuliwe leo.
Kila nguvu walionifunika nayo ivuliwe leo.
Kitambaa cheusi walichonifunika nisionekane, Vazi jeusi walilonifunika nalo, vazi jeusi walilonifunika nalo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kitambaa cheusi walichonifunika nisionekane. Vazi jeusi walionifunika nalo, vazi jeusi walionifunika nalo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Vazi lolote la giza walilonifunika leo ninalivua, leo ninalivua, leo ninalivua.
Vazi lolote la giza walionifunika leo nalivua, leo nalivua, leo nalivua.
Vazi la kukataliwa ninalivua, ninalivua, ninalivua.
Vazi la kukataliwa ninalivua, ninalivua, ninalivua.
Vazi la kukataliwa katika familia ninalivua leo, jina la Yesu.
Vazi la kukataliwa katika familia nalivua leo kwa jina la Yesu.
Vazi la kukataliwa katika mji, vazi la kukataliwa katika mji ninaoishi, katika jina la Yesu.
Vazi la kukataliwa katika mji, vazi la kukataliwa katika mji ninaoishi, katika jina la Yesu.
Popote pale nilipoweka makao yangu, hapatakuwa na mtu atakayenikataa.
Popote pale nilipoweka makao yangu, hapatakuwa na mtu atakayenikataa.
Kuanzia sasa ninaalika kibali, ninaalika kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninaalika kibali, ninaalika kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaalika kibali katika mji huu ninaoishi, ninakubalika, ninakubalika, ninakubalika.
Ninaalika kibali katika mji huu ninaoishi, ninakubalika, ninakubalika, ninakubalika.
Kuanzia leo nalivua vazi la kukataliwa walionivalisha, ninalivua vazi la kukataliwa katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nalivua vazi kukataliwa walionivalisha, ninalivua vazi kukataliwa jina la Yesu.
Lianze kuondoka, katika mwili wangu, katika macho yangu, katika maisha yangu, Vazi la giza walilonivika kwamba nisionekane, nionekane sifai, nionekane mbaya, katika jina la Yesu.
Lianze kuondoka katika mwili wangu, katika macho yangu, katika maisha yangu. Vazi la giza walionivika kwamba nisionekane, nionekane sifai, nionekane mbaya, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, vazi la magonjwa kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yangu, vazi la magonjwa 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 kwenye nyumba yangu, vazi la magonjwa, vazi la magonjwa, vazi la magonjwa kwenye nyumba yangu, kuanzia sasa hivi ninalivua leo, ninalivua leo, ninalivua leo, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, vazi la magonjwa kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yangu, vazi la magonjwa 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 kwenye nyumba yangu, vazi la magonjwa, vazi la magonjwa, vazi la magonjwa kwenye nyumba yangu, kuanzia sasa hivi ninaivua leo, ninalivua leo, ninalivua leo katika jina la Yesu.
Vazi lolote walilonivalisha kuzimu, leo livuliwe hapa, leo livuliwe hapa, leo livuliwe hapa, leo livuliwe hapa, katika jina la Yesu.
Vazi lolote walionivalisha kuzimu, leo livuliwe, leo livuliwe, leo livuliwe, leo livuliwe katika jina la Yesu.
Ninalivua,
Ninalivua,
ninalivua vazi la magonjwa, ninalivua vazi la mateso, ninalivua vazi la mateso, ninalivua vazi la magonjwa, ninalivua vazi la mikosi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
ninalivua vazi la magonjwa, ninalivua vazi la mateso, ninalivua vazi la mateso, ninalivua vazi la magonjwa, ninalivua vazi la mikosi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kuna mtu anasikia tumbo linauma. Weka mkono kwenye tumbo hapo. Kamata tu hapo panaposikia kuna maumivu, kamata hapo.
Kamata hapo, kamata hapo, kamata hapo, kamata hapo, kamata tu hapo. Kamata tu hapo, sikia panauma. Kamata tu hapo panasumbua.
Yes.
Kamata tu hapo. Kuna kitu humo ndani, hicho lazima kikuachie.
Yes.
Kikishaondoka uhuru wako utaanzia hapo.
Yes.
Kikisha kukimbia uhuru wako utaanza kuonekana kuanzia hapo.
Yes.
Kuna watu walipigwa, kuna watu walipigwa. Nataka nikwambie kwenye hiyo ndoa ulitakiwa uishi hapo, lakini kuna watu walisababisha kitu. Yaani kuna mtu tu alisikia vibaya wewe ukae na huyo mume.
Yes.
Kwa hiyo kuna kitu akakiachilia, ndio tayari vita ikaanzia pale, na baada ya hapo mkaishia hapo, mkaachana. Nataka nikwambie, inawezekana mwanandoa huko hapa, kuna vita inaendelea, kuna hali ya sintofahamu kwenye ndoa. Sikiliza, tulia, msikilize Mungu. Kuna mpango unaendelea wa kuhakikisha kuna watu wanatoka kwenye ndoa. Na ukishatoka mara moja, mwanaume anapewa mwanamke, mwanamke anapewa mwanaume, mara moja, hakuna kuchelewa, mara moja. Hapo ndio mahali unahitaji kuwa makini mno, kujikita kwa nguvu na kumlilia Bwana. Inua tu mkono wako moja wa kushoto juu. Unaweza kuwa una binti amefikia umri wa kuolewa lakini bado yuko nyumbani. Inua tu mkono wako. Inawezekana nyumbani hapaeleweki, pana vita inayoendelea. Inua tu mkono wako, nataka kuomba. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu, mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba, ninaachilia moto uanze kupita kwenye mikono ya watu hao. Kama yuko mwanamke ambaye ndoa yake wako watu waliroga ili kumuondoa, kama yuko mwanamke ambaye mafarakano yale yalisababishwa na mganga wa kienyeji ambaye watu walipeleka jina lake kule, Yesu wewe ni moto, uanze kuwaka moto na kuondoa hiyo dua iliyosomwa juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama yuko jini ambaye alisimama kuzuia mwanamke huyo asikae na mume, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, naachilia malaika wenye panga moto, naachilia malaika wenye silaha za vita waanze kupita sasa, waanze kufanya msako. Nyumba yako itakuwa nyumba ya amani.
Yes.
Vita naiondoa, vita ya naiondoa, vita ya kutokuolewa naiondoa, uchumba zinazo naiondoa.
Yes. Yes. Yes.
Achia kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Yes. Yes.
Huko moto unapita na zivunja kila madhabahu iliyomshikilia huyo mwanamke kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. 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 Yes.
Wewe uliyeshikilia nyumba yake, wewe uliyekamata maisha yake, wewe uliyekamata miguu yake, wewe uliyekamata mikono yake, wewe uliyekamata tumbo lake, wewe uliyekamata viungo vyake, wewe uliyeshikilia mume wake, wewe uliyemuondoa huyo baba, wewe uliyemuondoa huyo, wewe uliyemuondoa huyo mwanamke, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Ninamrudisha huyo kijana huko alikokwenda, ninamrudisha huyo mwanaume alikokwenda, namrudisha huyo baba.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes, atakutafuta katika jina la Yesu, lazima akutafute.
Yes.
Utaona sasa ataanza kuinuka yeye mwenyewe, na hata kama ziko tabia zilisababisha kuachana, zinaondolewa kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata kama walitamka kwamba atakuwa mwizi, hata kama walisema kwamba atakuwa sio mwaminifu, hata kama, hata kama, hata kama, hata kama, hata kama, hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa kwa jina la Yesu itasimama, itasimama, itasimama.
Yes. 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 Shuke moto. Ushuke. Ushuke moto. Ushuke moto. Ushuke moto. Ushuke moto. Ushuke moto. Ushuke moto. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa inafunguka kwa damu ya mwana kondoo, inafunguliwa kwa jina la Yesu, inafunguliwa kwa jina la Yesu, inafunguliwa kwa jina la Yesu, inafunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu.
Hayo magonjwa, hayo magonjwa, hayo magonjwa, hayo magonjwa yanaondoka, yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye.
Jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Yanaachia. Yanaachia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Kamata tu hapo mahali, wewe shikilia tu, wewe shikilia tu, shikilia tu, shikilia tu. Mkono wa kushoto ndio mkono wa agano. Pete wanavalishwaga mkono wa kushoto, si ndivyo?
Yes.
Kuna kidole cha pili kutoka mwisho hicho. Nataka nikwambie hii ni ahadi. Na unaona kuna wakati huyo baba alishazungumzia swala la ndoa, alafu sio linapotea poteaje, sijui huwa linaishwaje. Yaani unaona kabisa unasema hey, mwaka huu Bwana anajitokeza, afu ghafla kuna kitu kinatokea, unaona ngoma imekaa kushoto.
Mpango umevurugika. Alafu kinachovuruga ni kitu ambacho hakina mashiko, lakini ndio imevurugika. Tumeahirisha tu kwa sababu mama mdogo hajaja kwenye kikao. Ilipanga leo tukutane naye, yeye ndo angepitisha tufunge ndoa. Mama mdogo hajaja, amekosa kuja, ndoa imeahirishwa. Nataka nikwambie huu ni mpango tena unatoka kuzimu. Huu ni mpango kamili kutoka kuzimu. Inua huo mkono wa kushoto na uombee. Sema, Bwana Yesu, huu mkono wangu, mkono huu una agano.
Bwana Yesu, huu mkono wangu, Mkono huu una agano.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Liko agano ambalo uliliandaa kwa ajili yangu.
Liko agano ambalo uliliandaa kwa ajili yangu.
Iko ahadi uliiandaa kwa ajili yangu.
Iko ahadi uliandaa kwa ajili yangu.
Wewe ni Mungu mwaminifu.
Wewe ni Mungu mwaminifu.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Mkono wangu nimeuinua juu kabisa, mbele za uso wako.
Mkono wangu nimeuinua juu kabisa, mbele za uso wako.
Kama kuna mtu ana kiapo kwenye maisha yangu, ana makubaliano na nguvu za giza, kama yuko jini aliweka kiapo na mimi, kama baba yangu alinikabidhi kwa mashetani, na kiapo kile kinaendelea mpaka leo, katika jina la Yesu Kristo.
Kama kuna mtu ana kiapo kwenye maisha yangu, ana makubaliano na nguvu za giza, kama yuko jini aliweka kiapo na mimi, kama baba yangu alinikabidhi kwa mashetani, na kiapo kile kinaendelea mpaka leo, katika jina la Yesu Kristo.
Chochote kiliwekwa ndani yangu, chochote nilikula, chochote nilikunywa, dawa yoyote niliyopewa nikanywa, kwa hiyo dawa niliyopewa, dawa niliyokunywa, waliniambia wanataka kunisaidia, wakanipa dawa ninywe, lakini kumbe walikuwa wanaua, kumbe walikuwa wanaharibu.
Chochote kiliwekwa ndani yangu, chochote nilikula, chochote nilikunywa, dawa yoyote niliyopewa nikanywa, kwa hiyo dawa niliyopewa, dawa niliyokunywa, waliniambia wanataka kunisaidia, wakanipa dawa ninywe, kumbe walikuwa wanaua, kumbe walikuwa wanaharibu.
Kuanzia sasa hivi, chochote kile walichokiandaa, chochote kile walichokiandaa, chochote kile walichokiandaa, chochote kile walichokiandaa, kwa jina la Yesu kinabomolewa, kinaharibika.
Kuanzia sasa hivi, chochote kile walichokiandaa, chochote kile walichokiandaa, chochote kile walichokiandaa, chochote kile walichokiandaa, kwa jina la Yesu kinabomolewa, kinaharibika.
Chochote, chochote, chochote walinipa nikala, leo ninakitapika.
Chochote, chochote, chochote walinipa nikanywa, leo nakitapika.
Kama kuna kitu, kama kuna kitu, kama kuna kitu, rudishe pale nyuma kidogo, rudishe pale nyuma kidogo, alafu mwambie achuchumae, kuna kitu kiko tumboni anakitema.
Yes.
Funika macho yako na shughulika na swala lako kwanza. Shughulika na swala lako kwanza. Kuna vitu hapo kwako. Sema, Roho Mtakatifu, angalia maisha yangu.
Roho Mtakatifu, angalia maisha yangu.
Kama kuna mahali nimeshikiliwa na watu na majini, kama kuna mahali nimeshikiliwa na nguvu ya giza, katika jina la Yesu, yule aliyenishika, yule aliyenishikilia, kama ni mchawi alishikilia maisha yangu, kuanzia leo, maumivu haya, mateso haya, vita hii, na yeye akaipitia katika jina la Yesu.
Kama kuna mahali nimeshikiliwa na watu na majini, kama kuna mahali nimeshikiliwa na nguvu ya giza, katika jina la Yesu, yule alinishika, yule aliyeshikilia, kama ni mchawi alishikilia maisha yangu, kuanzia leo, maumivu haya, mateso haya, vita hii, na yeye akaipitia, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, fungua tumbo langu, fungua kizazi changu, fungua kizazi changu, fungua kizazi changu, fungua kizazi changu, kifungo chochote katika kizazi, kifungo chochote katika uzao, kwa jina la Yesu, wale majini waliokamata tumbo la uzazi na kuachilia laana na kubomoa na kuharibu maisha yangu katika jina la Yesu, imiminike damu ya Yesu, imiminike damu ya Yesu, imiminike damu ya Yesu, imiminike damu ya Yesu ndani yangu, ikanifungue katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, fungua tumbo langu, fungua kizazi changu, fungua kizazi changu, fungua kizazi changu, fungua kizazi changu. Kifungo chochote katika kizazi, kifungo chochote katika uzao, kwa jina la Yesu. Wale majini waliokamata tumbo la uzazi kuachilia laana na kubomoa na kuharibu maisha yangu katika jina la Yesu. Imiminike damu ya Yesu, imiminike damu ya Yesu, imiminike damu ya Yesu, imiminike damu ya Yesu ndani yangu, ikanifungue katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, safisha ndani yangu chochote waliniambukiza, chochote waliniambukiza, kivunjwe leo, kiharibike leo, imiminike damu yako, inisafishe, initakase, inioshe katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, safisha ndani yangu chochote waliniambukiza, chochote waliniambukiza, kivunjwe leo, kiharibike leo, imiminike damu yako, inisafishe, initakase, inioshe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa